Hello guys, how are you doing? Huh? Leo nataka tuongelee hii topic ya gospel ministers, right? Hmm? How Kenyan gospel artists make money in 2026. Aha, unajua watu wengi wana gospel artists wakitoa nyimbo tu, lakini swali ni wanapata pesa ngapi? Hiyo ndio swali lako unafaa kuwa unajiuliza. Sasa leo nataka nikuonyeshe ukweli wa jinsi artists kama StephenKasolo, NdegeyaMuthanga na StellaMengele wanavyotengeneza pesa mwaka wa 2026. Na mwisho wa hii video utaelewa hata wewe unaweza kuanza kupata pesa kupitia YouTube au music industry. Stay mpaka mwisho, kuna siri wengi hawajui hapa. Tuende nalo. Part 1 ni YouTube money, eh? Chanzo cha kwanza cha pesa ni YouTube, right? Artist wengi wanapata pesa kupitia news, ads na monetization. Lakini ukweli ni huu, sio views tu zinawalipa, Ni aina ya viewers. Eh? Kwa mfano, views kutoka USA, United Kingdom zinalipa zaidi. Kenya inalipa kidogo, lakini bado inalipa, si ati hailipi. Kwa channel yenye like umetoa wimbo na iko na 100K views, unaweza pata roughly like $10 to $200 kulingana na audience. When you are talking about audience, you are talking about like audience wa Kenya, wa Tanzania. Sasa hii pesa unasikia kulingana na audience. Ukipata audience wengi wa US ama United Kingdom, the more pesa yako inakuwa mingi, right? Sasa ndio maana unaona wengi wanafanya, ndio naona hapa wengi wanafanya English titles, international collaborations, kwa sababu hii inaongeza pesa sana, yaani inakuongezea unakuwa pia watu wa nchi zingine za ng'ambo kama diaspora wamekuwatch pia. Part 2. Part 2 ni live shows and events, right? Chanzo kingine kikubwa ni shows. Ni shows by the way. Artists kama hawa pata bookings kwa church events, weddings, crusades, etc. Ukisikia kama ni crusade pale anaitwa analipa pesa fulani pale, pengine analipa pesa fulani, wedding pia kuperform. Church, mambo ni mingi ya kufanya hapa. Na malipo inaweza kuwa 20,000 hadi 300K, right? Per event. Sasa hapa ni wenye tu watabonga na wenye wamewaitia na etc. Wao ndio huwa wanaelewana. Sasa hii ndio pesa kubwa zaidi ya wengi wao. Wanapatanga through hizi ma events, through maharusi, ma crusades, si YouTube, right? Tuende tuone pia part 3. Now tukikuja hapa part 3 ni music sales and streaming. Hmm? Pia kuna streaming platforms kama Boomplay, Spotify, Apple Music. Okay? Hapa wanalipwa per stream. Lakini payout ni dogo sana. Unaona? Hmm? Ndio maana artists wanahitaji millions of streams ili kupata pesa kubwa. Tukiingia kwa Spotify, kwa Boomplay, wanahitaji millions of streams, right? Ili tu kuweza kupata kitu ya maana. Hmm? Lakini advantage ni moja. Hmm? Pesa huwa inaendelea tu kuingia hata bila tu kufanya kazi. Zile nyimbo zingine zimekuwa ulikuwa already umeziweka, bado zinaendelea na kuplay na bado wewe unaendelea tu na kuingiza ile kitu yako. Now that's why now hiyo sasa, hiyo ndio the advantage. Tuende tucheki nayo part 4. Na tukikuja pa part 4 ni brand deals na ni promotions. Artist wakishakuwa na jina wanapata deals. Ukishakuwa na jina wewe ni music like NdegeyaMuthanga. Wona haya ndio artist Kisoma Mattress na sindu ingi mbingi. Nundu already enesitwa kwa sababu already Ako na jina. Mfano, wanatangaza bidhaa, wanapost kwa social media zao like FB, TikTok, wana advertise. Bado huko ndio pia pesa yao hutoka. Hiyo ndio area pia, ndio area bado ya pesa yao hutoka. Na by the way, hii inaweza kuwalipa kutoka 10,000 hadi 100K per post. So usidharau ndugu yangu, uko hapo nje, uko na advantage, unaweza fanya kitu. By the way, hii ndio siri kubwa. Ha? Wengi hawazungumzi. Nasikia? Si ati ukiona tu mwimbaji tu ako na pesa, ni venye hawazungumzi, hawaongei. Eh? Sasa hii area hii ndio inawapea mapesa mado. Aya, tuone part 5. Aha, na hapa inaitwa real truth. Yu ula uwo wa yu. Nao ukweli ni huu. Sio kila gospel artist anatengeneza pesa nyingi. Nasikia? Kwa YouTube. Wengine wanategemea shows tu, hawana monetization, hawajui kutumia YouTube vizuri. Kuna waimbaji tu, kuna magospel wa minister na hao wengine tu hawajui kutumia YouTube vizuri. So wanategemea shows sana sana. Hawajui kutumia YouTube vizuri. Ndio maana strategy ni muhimu sana kwa kila kitu. My sister, my brother. Aha. Na hebu tuangalie sasa, tumalizie hapa na part ya mwisho pia tuone mambo hapa ikoaje pia. Na tukikuja hapa kumalizia part 6. Hapa ni lesson for viewers. Tuko pamoja? Tuikemwe. Kama wewe unataka kuanza YouTube channel, kuna maneno yako unafanya like content creation, usingoje kuwa famous tafadhali. Anza YouTube, sawa? Tumia content ya value, sio music pekee. Eh? Useme nafungua YouTube channel itakuwa nafanya tu muziki, hapana. Tumia content ya value, sio music pekee. Mfano, unaweza teach, unaweza explain kuhusu something, unaweza pia kuanalyze about tu, unaweza chukua kitu unatuanalyzia, right? Na hiyo inaletanga high RPM. RPM ndio huwa inafanya like kama ulikuwa na 100K views na unafaa kupata so mbili, so moja, inaweza kufanya hata upate 800, right? RPM ndio pesa ya YouTube sasa. Hiyo hapo ndio pesa huwa inatokanga vizuri kwa RPM, right? So unaweza analyze, unaweza to teach, unaweza explain. Wewe tu utajipanga. Next time nawaletea kitu.